Wewe unataka uende wapi bwana?
Naenda kwetu, nimechoka mimi niache.
Sasa unaendaje kwenu lakini? Wewe unaendaje kwenu lakini muda kama huu mke wangu, lakini mbona unataka unifanyie hivyo niache mimi peke yangu jamani, leave me alone.
Je, mimi nimechoka na mimi ni mtoto wa mwenzako. Nimechoka kabisa, uvumilivu umenishinda. Nenda nyumbani kwetu je, usije ukaniua.
Sawa lakini haya mambo si tunaweza tukayajadili yakaisha tu mke wangu.
Kujadili nini? Je, nimevumilia mimi, nimefika mwishoni nimechoka je, na mimi na moyo naumia. Je, unanifanya mimi kila siku naishi kwa kuteseka? Kila siku mimi ni mtu wa kuteseka je. Ikifika mimi ni mtu wa kuwaza tu kwamba leo itakuwaje, leo itakuwaje, nimechoka. Nataka niende nyumbani kwetu, mimi nimechoka.
Mambo tunaweza tukayaongea tu yakaisha.
Hapana, sio ya kuisha je. Hivi unionee huruma? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Wewe unajua mimi siumii. Wewe unataka kuniua mimi. Kwa nini je unanifanyia vitu kama hivi? Mimi nimechoka, uvumilivu umenishinda, nimevumilia sana, nimechoka. Bora niondoke nyumbani kwetu.
Lakini mke wangu, hebu fikiria. Mimi ni binadamu, nimeumbwa, nina makosa. Sasa kama nimekosea, si unisamee tu jamani, eh? Turudi kwenye penzi letu kama zamani kuliko unavyotaka uondoke. Sasa ukiondoka mimi nitaishi na nani lakini?
Hapana, ujue upo wa kuishi naye aje kuvumilia mateso kama haya je. Mimi nimeshindwa, nimechoka.
Nisamee.
Unanifanyia mimi makusudi.
Basi naomba unisamee.
Nikusamee au turudia tena?
Naomba. Siwezi nikarudia tena.
Au turudia tena je?
Haki ya mama tena mimi sirudii tena.
Kabisa urudi.
Yaani kabisa kabisa totally 100%.
Sema na wewe leo umejamba kwa nguvu, vimenuka kweli.
Hili niponyoka tu mke wangu.